Wakati Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ikiwa imeanza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mzunguko wa 4 katika mikoa mitatu ya Mara, Simiyu na Manyara, mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi ametumia siku hii kutoa rai kwa wananchi wake wenye sifa kuhakikisha wanaotumia vyema muda huo kujiandikisha. Mkuu huyo wa mkoa wa Simiyu ametoa rai hiyo mara baada ya kuboresha taarifa zake na kupatiwa kadi ya mpiga kura katika kituo cha kujiandikisha cha shule ya sekondari Bariadi kilichopo kata ya Somanda, halmashauri ya mji Bariadi.
Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wetu wa Simiyu, kwanza waje kujiandikisha kwa wingi, lakini wale wa kuboresha taarifa waje waboreshe taarifa, kwa sababu zoezi tunaanza leo tarehe 4 mpaka tarehe 10, ni muda wa siku 7 pekee. Kwa wananchi wote wa mkoa wa Simiyu na wilaya zote, halmashauri zote, waende wajitokeze kwenye vituo vyao ambavyo vipo katika maeneo yao kuhakikisha wanakwenda kujiandikisha, waweze kutimiza wajibu wao wa msingi, wajibu wa kikatiba kama serikali ambavyo imeelekeza wananchi wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo tunatamani mkoa wetu wa Simiyu ukawe mkoa wa kinara na wananchi wetu ni wasikivu. Ni imani yangu tangu matangazo yameanza kutolewa na leo mimi kama mkuu wa mkoa nimefungua zoezi hili, lakini wapo viongozi wengine na wananchi wengine wengi katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wetu wanajiandikisha kwa wingi. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa wale wote ambao hawana taarifa wahakikishe wanafika kuboresha taarifa, lakini waliofikisha umri wa miaka 18 wajitokeze kwenda kujiandikisha. Moja, watapata faida nyingi. Moja, watachagua viongozi, lakini pili, watapata kadi hii ya mpiga kura ambayo unaiona hapa. Kadi hii mimi nimeipata ndani, ni zoezi la dakika 2 unapata kadi yako. Kwa hiyo wananchi wa Simiyu tujitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zetu ili tuweze kupata haki ya msingi ya kupiga kura. Ujanja ni kujiandikisha na kuboresha taarifa zetu.
Naye mratibu wa uandikishaji mkoa wa Simiyu CPA Pius Ngaiza amesema uboreshaji umeanza vyema huku wananchi wakijitokeza kwenye vituo vya kuandikisha.
Kwa mkoa mzima tunavyo jumla ya vituo 1158 kwa mkoa mzima. Kimsingi zoezi kwa siku ya kwanza limeanza vizuri. Nimepita katika vituo takriban kama 10 vya halmashauri ya mji wa Bariadi. Vituo vinaenda vizuri, zoezi linakwenda vizuri, hamna shida kwa maana ya mashine zinafanya kazi vizuri na wananchi wanaendelea kujitokeza. Baadhi ya vituo wananchi wamejitokeza kwa wingi kiasi kwamba unakwenda kwenye kituo au unakuta watu kuanzia 50 na kuendelea. Toe wito sasa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi zaidi. Zoezi hili litakuwa la siku 7. Tumeanza leo tarehe 4, zoezi litakwenda mpaka tarehe 10. Muda wa kujiandikisha, kituo kinafunguliwa saa 2 asubuhi na kinafungwa saa 12 jioni.
Baadhi ya wananchi waliofanikiwa kujiandikisha na kuboresha taarifa zao wanaeleza.
Nimejitokeza ili kuweza kujiandikisha ili kuweza kutimiza malengo ya serikali au ya taifa letu la Tanzania. Ni kama kijana mwingine, lakini pia na si vijana wengine wajitokeze kwa wingi ndani ya siku hizi 7 kwa ajili ya kujiandikisha. Lakini pia zoezi katika mahali hapa ni zoezi zuri. Serikali sasa hivi wametumia mfumo mzuri, unafika unajiandikisha, baada ya hapo unaendelea na shughuli zako. Ni kutokana na wameamua kuweka mfumo wa sehemu vituo mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwa sababu upande wa Kidinda kituo chetu tunapata hapa.
Na mimi hili zoezi nimeliona liko vizuri kwa kweli, wanajitahidi, wanaenda kwa kasi, sijaona mapungufu walionayo. Kwa hiyo inatupatia hamasa na uwepesi wa kuja kujiandikisha.
Wahamasishe tu watu wa Bariadi, wa Simiyu, tuhamasishe watu waje kujiandikisha kwenye zoezi hili. Na watu wa vyama vyote tuhamasishe watu waje wajiandikishe kuja kupiga kura kwa mwaka unaokuja.
Uboreshaji huu wa daftari la kudumu la wapiga kura ulioanza Septemba 4 utamalizika Septemba 10, 2024, siku 7 kwa kila kituo, ambapo vituo vinafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji huu ukiwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.